Masuala ya basari kutoka 35% to 40%. Asante sana Mheshimiwa Rais. Pia tumeona Mheshimiwa Rais, bei ya mafuta imeshuka chini. Ndugu yangu Mheshimiwa Kibagendi, nimesikia ukisema masuala ya mafuta, lakini ni muhimu tukumbuke kwamba sio rais ambaye anapandisha ama anashukisha. There are many factors ambaye ndio inafanya bei ya mafuta inaenda juu. Ya mwisho Mheshimiwa Rais, katika constituency yangu kuna pesa ambaye kwamba ulikuwa umetuahidi ya no, ni lazima tuseme ukweli. Huo ndio ukweli wa maneno. Hata tukipiga kelele, sio rais anafanya hiyo bei ya mafuta kupanda. Kwa hivyo tu relax, tutulize boli. Mheshimiwa Rais, ulipokuja katika eneo bunge letu Nyaribari Chache, ukatupatia ahadi kwamba Nyanturago Stadium utatuwekea pesa, na Mheshimiwa Gavana, wewe pia ulitupatia ahadi. Tunaomba Mheshimiwa Gavana uanze kuweka hiyo milioni 100, alafu ingine itakuja baadaye. Ya mwisho Mheshimiwa Rais, hapana, tu relax, lazima tuseme ukweli. Mheshimiwa Rais, ya mwisho nataka kueleza kwamba ni vizuri na ni muhimu viongozi waheshimu serikali yako na wewe. Ikiwa wewe huwezi kuheshimu rais na unataka upewe msaada, utasaidiwa namna gani? Asante sana, na hii story ya kublackmail serikali tuache. Asanteni sana.